Kwa nini Mkristo anateseka? Au kwa nini akiomba Mungu mara nyingine hapati majibu? Nilisema hivi, ili nisikose majibu yangu, namba moja, lazima niwe nimeokoka. Amen. Nikiwa nimeokoka manake mimi ni mwenye haki. Haleluya. Na neno mwenye haki ina tafsiri nyingi kidogo. Haina tafsiri moja tu. Mwenye haki kwa lugha nyingine ni Mungu. Ni Mungu amekuja kwako akaishi na wewe. Amen. Haleluya. Ni eneo ambalo sio wewe umeenda kumtafuta Mungu ukampata, maana kuna mahali unaweza ukakosea tena ukampoteza, lakini ni yeye ameamua sasa akae kwako. Kwa hiyo kwenye yale mazingira ya wewe kuwa mwenye haki, yale maeneo ya mazingira ya wewe ni mwenye haki, Mungu amekuja amekaa kwako, ndio maana anakaa ndani yetu. Sema amen, amen. Lile eneo la yeye ameingia amekaa ndani yetu, lile eneo ndio linaitwa mwenye haki. Sema amen. Naeleweka kwenye hiyo lugha? Sasa akiwa yeye ndio amekuja, yeye ndiye amekuja amekaa ndani yetu, mazingira ya maisha yako yanakuwa katika eneo sio la masumbufu, sio la mahangaiko. Haleluya. Sio la struggling, sio kung'ang'ana, kwa sababu Mungu anakaa ndani yangu, mimi ni mwenye haki. Naweza nikasikia sauti ya mtu anasema yeye ni mwenye haki, hebu sema mimi ni mwenye haki. Yaani hilo eneo Mungu ameshaingia, yuko ndani yako. Haleluya. Sasa ukiwa kwenye hilo eneo alafu ikatokea kwamba mbona mimi maisha yangu sio mazuri, mbona mambo yangu hayaendi vizuri, tatizo linakuja sasa. Lile eneo la mwenye haki, ili liweze kukusaidia wewe kufanikiwa kwenye mazingira yoyote, linahitaji kitu kimoja tu, ufahamu. Yaani unaweza ukawa unaishi kwenye umaskini mwingi, magonjwa ya aina nyingi, sio kwamba umetenda dhambi. Haleluya. Sio kwamba wewe ni mwenye dhambi, sio kwamba kuna dhambi inayokufuatilia. No, wewe ni mwenye haki, lakini kosa lako ni moja tu, hauna maarifa. Na ukishakosa maarifa, lazima uingie kwenye eneo la kung'ang'ana, mambo hayaendi. Sasa eneo la mwenye haki linatenda kazi katika eneo la maarifa. Amen. Eneo lenye maarifa lazima lianze na neno moja, kulijua. Usipolijua hilo neno la kwanza, huko kwingine pia hautaelewa chochote. Lazima ujue kwamba Mungu anakupenda. Eneo la maarifa. Sema amen, amen. Yaani vyovyote iwavyo, lazima uone Mungu amekupenda. Na hakuna kitu chochote kinachoweza kuondoa upendo wa Mungu katika maisha yako. Kwa nini alimtoa Yesu kwa ajili yangu? Alinipenda, akamtoa mwanaye wa pekee. Kama amekupenda, hawezi kukuwekea kitu kibaya cha kukutesa. Hiyo lazima ujue. Hawezi kukupandia miba kwenye ndoa, hawezi. Hawezi kupanda miba katika uchumi wako, hawezi. Maana kwenye hayo maeneo alishamweka Yesu, akakutoa wewe kwenye hiyo miba, Yesu aingie kwenye hiyo miba yako. Naelewana na wewe pia? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo eneo la tatu la maisha yako lazima ushikanane na neno linalosema Mungu amenipenda na hakuna jambo baya ataliruhusu likae kwangu. Sasa ili nisipate mabaya, lazima niende kwenye namba 2, niwe na ufahamu.
Inasema wana juhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Utakuwa mwimbaji, utakuwa mhubiri, utakuwa Mkristo mzuri, utatoa sadaka, lakini kama bidii yako haina maarifa ni bure, utateseka tu. Kwa hiyo ili uweze kujijenga vizuri maishani mwako, namba moja kwenye maarifa, usifanye ugomvi na Biblia. Sema amen, amen. Hakikisha Biblia ndio kipenzi chako cha kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hakuna majibu ya maombi yanayojibiwa nje ya Biblia. Halo? Hakuna mahitaji yoyote yanayojibiwa nje ya neno. Kwa hiyo ili nipate majibu lazima nijue neno. Hamna majibu nje ya neno. Hii lugha yangu inaeleweka? Piga kelele kama unaelewa, sema amen. Sikilize. Katika eneo la Mungu, katika eneo la kumtaka Mungu umuone, umsikie, hakuna lingine zaidi ya Biblia. Namba moja, sauti kubwa ya Mungu, kubwa kama hii speaker unavyoisikia. Wangapi wanasikia sauti ilivyo kubwa ya speaker? Amen. Speaker hii ina sauti ya kutosha. Biblia ndivyo ilivyo na sauti kubwa kama unavyosikia hii. Mpaka unasikia hii sauti ni kubwa sana. Ndivyo msomaji wa Biblia anavyomsikia Mungu. Ukifunga Biblia ukangoja mhubiri akufundishe, hutaelewa. Halo? Lazima Biblia ikuongoze ili mhubiri akihubiri, akitoka nje ya neno utajua ametoka nje. Aha. Wangapi wana Biblia nione juu hivi? Hebu nyanyua, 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 nyanyua. Oh, oh. Haya wapendwa, Mungu awabariki kwenye Biblia. Na wale ambao hawana, hebu nyanyua mkono hivi. Hata kama hauna hapa, unayo nyumbani, nyanyua tu. Kama hauna kabisa, hebu mkauze shamba. Kauze na hiyo nyumba kabisa, ununue Biblia. Haleluya. Nunua. Usitegemee mahubiri ya mtu na wewe huna ya kufungua ya kwako uone anasomea wapi. Utadanganywa. Sauti ya Mungu kubwa zaidi ya spika. Nikisoma, nikifungua Biblia sasa hivi nikisoma, niko na wewe hapa. Wewe hautasikia nimesoma nini. Wewe hutajua Mungu anaongea nini na mimi. Lakini mimi nimesikia. Sema amen, amen. Na mimi natamani kila mmoja ajue hiyo. Haleluya. Hakuna kustruggle. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote hamtaomba, mtazidishiwa, maana yako huku. Haleluya. Sema amen, amen. Na narudia tena, majibu ya maombi sio mlimani, hapa. Nyewe waombaji mnajifanya mnajua kuomba kuliko mimi. Mimi naomba kuliko wewe. Wewe hujui kuomba, mimi naomba. Si ajabu naomba kuliko unavyofikiria. Kuomba si lazima nitoe sauti. Kuomba ni hapa. Maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Kama kuna neno unaomba nini? Halo? Halo? Na maneno ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani, ombeni lolote. Unaomba nini kama sio neno? Kama kuna neno hakuna maombi, na kama kuna neno hakuna majibu. Halo? Kanisa sema amina, amina. Elimu hii ni nzuri, rahisi, lakini nataka nikwambie inaweza ikamwokoa mtu kuanzia standard 1 na ikamwokoa mpaka mtu wa university anayesema anaelewa sana, lakini akagundua kwamba alikuwa anaenda pembeni. Mafundisho haya ni mepesi, lakini lazima utaelewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa basi, njia pekee ili uweze kusikia sauti ya Mungu hapa, nisikilizeni nyingine, namalizia hapo ili niende kwenye somo la leo. Njia pekee ya kukufanya usikie sauti ya Mungu kwa njia ya Biblia, wahubiri Halo, usiwe mtu mwenye uchungu na mwingine. Ukiufunga moyo wako kwa sababu ya mtu mwingine aliyekukosea, ukaacha kumsamehe, umefunga mlango, Mungu hawezi ingia akasema na wewe. Ukitaka uweze kuelewa maandiko, samehe kila mtu 7 mara 70. Ukishasamehe tu, Biblia inasema amen, unaanza kusikia sauti ya Mungu. Usiposamehe, soma Biblia mwanzo mpaka mwisho, ni giza kwako. Hiyo ni siri yangu kubwa nakupa. Ukiwa sio mtu wa msamaha, ukiwa ni mtu wa kuwalaumu watu, ikiwa ni mtu mwenye uchungu na watu, ikiwa ni mtu ambaye unalaani watu waliokukosea, sahau maisha yako yote kuelewa maandiko milele. Hello? Exercise hiyo ni nzuri. Mwambie mwenzako anza kunisamehe. Kama nimekukosea tafadhali, mwambie tafadhali naomba nisamehe tafadhali. Alafu na wewe sema na mimi nakusamehe kabisa. Haleluya. Hilo ndilo eneo linalofungaga ukurasa wa neno, hutaelewa milele. Sasa ukijua kupenda adui zako, kuwaombea, hapo hapo Biblia inakuwa rafiki. Kila ukifungua message unazisikia. Lakini ukiwa ni mtu ambaye haujui kusamehe, unawalaumu, unalaani kwa sababu wamekutendea mabaya, na unaondoka unaenda kwenye maombi, Mungu naomba umshughulikie, Jehova ukampige kwa jina la Yesu, yule mchawi afe, maana umesema kwenye neno lako usimwache mwanamke mchawi aishi. Unajimaliza. Mchawi aombewi kufa. Mnasikia ni waombaji? Ukimwombea mchawi kufa, unaanza kuwamaliza watoto wako. Biblia inasema usimwache mchawi kuishi kwenye agano la kale, maana hatuna mwokozi. Sasa hii mwokozi amekuja anasema njoeni kwangu ninyi nyote pamoja na wachawi. Halo. Geukia jirani yako mwambie mbariki mchawi wako. Umpende. Mtafute kama hana pesa mpe. Mwache kuwa walokole wanafiki kwamba wewe ndio mwenye haki, yule mchawi ni mbaya. Inawezekana wewe ni mbaya mno, maana kila siku ndio unaongea mambo mabaya kwa wengine. Ili uone Biblia rafiki ifunguke ikufundishe, uone majibu bila kwenda mlimani kufunga na kuomba. Samehe mchawi wako. Asante mama, umeelewa. Mguse jirani yako mwambie na wewe je, umeelewa? Hii ni zaidi ya Bible school inayoonyesha hapa. Hii ni elimu ambayo ukitoka hapa sasa hivi utakuta tu barabara yako ya kiuchumi inafunguka, kwa sababu moyo wako umeachilia kila mtu aliyekufanyia mabaya. Na ukishafikia mahali hapo, hauna mahali pa kukwama duniani. Hii Biblia sasa utakapofungua sauti ya Mungu utasikia kwa sauti kama ya speaker, hautakwama kumwelewa Mungu milele. Na majibu ya maombi yako hayako mbali, yako hapa na hapa. Yako wapi? Mdomo na moyo. Wala ufiki kwenye kamera. Hapa na hapa. Geukia mwenzako mwambie hapa na hapa. Mwambie tena, ukitaka kuchukiwa kabisa na hii dunia ikukatae, utachukiwa kutokana na hapa na hapa. Unamwekea mtu kinyongo na unamsema vibaya, maisha yatakaa vibaya. Ukitaka usione baraka za Mungu maishani mwako, zozote nilizozisema kwenye wiki hapa, fungua Warumi sura ya 10. Watu wanafikiria golokole ni mgumu, wanalalamika kila siku kila siku kila siku, maisha hayaendi, mambo hayaendi, ndugu yangu, majaribu, mapito. Oh, mtumishi wa Mungu nisaidie, mtumishi, maombi. Saa 8 usiku napiga simu, niombee.
Mwambie mwenzako ondoka huko. Joeni kwenye mfumo utawala wa Kikristo wa ndani ya Yesu. Unamwamini Yesu, umehesabiwa haki, Mungu ananipenda, hawezi kuniwekea mabaya. Kwa hiyo kuanzia hapo mabaya nayapinga katika jina la Yesu na shetani atanikimbia. Alafu naingia kwenye eneo la maarifa, kumjua Mungu na maneno yake. Nisiwe na bidii katika mambo ya Mungu lakini sina maarifa. Ukiwa huna maarifa, bidii yako ni bure. Hello? Haitakuokoa. Bidii haitakuokoa. Bidii iko kwenye Agano la Kale. Haitakuokoa. Huku naingizwa, bidii yangu inaingizwa kwenye kusoma na kusamehe watu. Haleluya. Mmefungua Warumi sura ya 10. Tuanze mstari wa 6. Yaani nyewe watu wa nchi hii mmebarikiwa. Ninawapa siri hii. Mwambie mwenzako shauri yako ukiteseka. Inasema hivi maandiko, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: mimi ni mwenye haki. Sema ni mwenye haki. Haleluya. Na ile haki ambayo mimi niko ndani ya huo mfumo wa mwenye haki, Mungu anakaa ndani yangu. Ile hali ya neno Mungu anakaa ndani yangu inasema hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kuzimuni, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Mstari wa 8, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirilo. Pigia Yesu makofi mazuri. Muujiza wako uko wapi? Hauko mbinguni tena. Haleluya. Hakuna kitu ambacho kule mbinguni Yesu alipokuja duniani alikiacha mbinguni, kile kitakachokufanya wewe uishi vizuri hapa. Kwa hiyo kama alikuwa anajua anakuja duniani, alibeba kila kitu. Sema amen, amen. Akaja nacho duniani. Na kama kulikuwa na vitu ambavyo ulikuwa navyo vikachukuliwa vikapelekwa kuzimu, vikashikwa na yule adui yako, vikamilikiwa na adui yako, Yesu akatoka tena duniani akaenda kuzimuni. Haleluya. Alipoenda kule kuzimuni akamaliza kila kitu ambacho ni cha kwako kilichochukuliwa, akaja nacho. Sema amen, amen. Aliporudi na vitu vyote sasa. Kwa hiyo hakuna malaika ana baraka zako alizozishika mbinguni, na hakuna binadamu duniani anayeshika baraka zako milele, na hakuna kuzimuni majini wala mapepo yanayoshika baraka zako tena. Mungu akazichukua zile baraka zako katika Kristo Yesu akaziweka hapa na hapa. Haleluya. Mmenisikiza hii lugha? Yaani ukiwa umeshika hili neno la kusema ninaamini kwa moyo mtu uamini, sema amen, amen. Na kwa kiri kwa kinywa ukiri. Ukishaamini ukakiri unapata wokovu. Wokovu ni maisha ya mfumo wa kiroho unaotawala katika mwili. Wokovu ni utawala wa kimungu katika roho unaotawala katika mwili. Kwenye roho tayari Mungu ameshaingia kwenye eneo lake la utawala, lakini ameingia ndani yako katika mwili, sasa anatawala. Sema amen, amen. Lile eneo ndio linaitwa la mwenye haki. Kwa hiyo akija sasa anatawala ndani, ule mfumo wa utawala wake unarahisisha yaliyoko mwilini kuweza kutokea kwa urahisi kwa kusema. Hello? Kwa kufungua mdomo kusema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Ukinyamaza ukasema Nakufundisha Biblia. Mithali sura ya 4 mstari wa 20. Mithali 4:20. Hapo karibu. Hapa. Huyu bwana ni mgonjwa. Amekuja hospitali na mimi ni dokta. Tunaelewana? Sema amina amina. Mimi dokta sijui anaumwa nini. Amen. Lakini kitu ambacho nachofanya, naenda kwenye kanuni za udaktari. Namsikiliza mgonjwa kwanza ana shida gani. Haleluya. Kila dokta anakuwa na kamiwani ka aina hii. Anaangaliaga watu kwa hapa. Mzee, miwani yako ndogo, uso wangu mkubwa. Haingii usoni. Aha. Anaanza kuniambia, unajua dokta, naumwa kuanzia hapa. Usiku sijalala, maumivu, joto linateremka mpaka huko. Roho inagonda, inagunga. Dokta anamwangalia, anaandika. Utahukumiwa kwa maneno ya kinywa chako. Anaandika. Sawa sawa. Sasa akishaandika anamgeukia na anamwambia fungua mdomo. Anajua maneno yale anayosema. Akimaliza anamfungua macho. Anajua macho yake hajawahi kuangalia neno la Mungu hata siku moja. Ndio Mithali inavyosema. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, zisikilize kauli zangu, zisiondoke machoni pako. Wanaangalia hamna neno. Yale unayoyakiri, yale unayoyaona ndio yatakayokupata. Akimaliza anajua huyu ana tatizo labda kwenye moyo. Anachukua kile kidudu chake anakiwekaga hapo. Anasikia anaekaga nini? Anapima mapigo ya moyo. Anaona moyo unaenda mbio sana au hauendi mbio kabisa. Anaona huyu ameshaathirika na magonjwa. Sasa ili nithibitishe kabisa ameathirika, anamwambia hivi, nenda kile chumba cha pale ukatoe damu, upime damu. Na yule mpima damu naye anakuangalia, anatoa damu hapa, sijui anatoaga na hapa, si hapa na hapa. Maana Biblia inasema kwenye damu ndio kuna uhai. Sasa kama uhai umeingiliwa ni kwa sababu ya yale unayoona na yale unayoyasema. Adui lazima atawale hapa. Mwambie mwenzako, angalia unachokiangalia kisije kikakuua. Ukiangalia mabaya yatakupata mabaya. Ukiliangalia neno la Mungu, Biblia inasema yasiondoke machoni pako, yahifadhi ndani ya moyo wako. Kama moyo wako hauna neno, mwambie mwenzako joto litakupiga wakati wa baridi. Halo? Ili usiathiriwe haraka. Ndio maana anasema hivi kwenye Mithali 20, zisiondoke machoni pako, zihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wako. Alafu anamalizia, linda moyo wako sasa kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako kwa mdomo chemichemi za uzima. Asante. Pigia Yesu makofi, mwambie dokta amemaliza kazi. Namba 1, mwanangu sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, sikiliza kauli zangu, zihifadhi ndani ya moyo wako maneno yake. Haleluya. Na Yesu akachukua neno akamwambia, Baba, lile neno ulilonipa nimewapa wao. Lile neno la imani tulihubirilo. Sema amen, amen. Akasema tena, Baba, lile jina lako ulilonipa nimewapa wao. Baba, ule utukufu ulionipa nimewapa wao. Baba, hata yale mamlaka na nguvu nimewapa wao. Haitoshi, akasema nimewapa mamlaka kukanyaga kabisa. Sasa angalia kitu gani kinachotoka moyoni mwako, maana huku ndiko zitokako chemchemi za uzima. Yesu akasema hivi, angalieni, mwenye kitu ataongezewa, asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Sio kwenye sadaka.
Anasema angalieni msikialo, katika Marko sura ya 4, angalieni msikialo, mwenye kitu ataongezewa, asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Una kitu gani ndani ya moyo wako? Chuki, ugomvi, hasira, huna amani na watu wengine. Hata kile Mungu alichokupa tanyang'anywa. Sasa jilinde hapa na hapa. Hakuna mahali pengine dhambi kubwa duniani, dhambi kubwa duniani kama kukosea na mdomo. Hakuna dhambi kubwa duniani kukosea hapa. Haleluya. Nakupa mfano wa wana wa Israeli. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza. Anasema hivi kwenye mstari wa 31. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba Mungu akusaidie ili usije ukateseka tena. Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza. Haleluya. Mstari wa 32 nianze. Biblia inasema hivi: katika jambo hili, lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu. Inaposema verse 32, lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu aliyewatangulia njiani usiku kwa moto, waonyeshe njia mtakayoendea, na mchana kwa hilo wingu, apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Hamkumwamini Mungu katika jambo hili. Sikiliza anapomalizia mstari wa 34, Bwana akasikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa, akasema. Bwana akasikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa, akasema. Aliwapa ile nchi kwa kiapo, hakika yangu nimewapa nchi ile kuwa urithi wenu ninyi na vizazi vyenu vyote. Na siku anawanyang'anya ile nchi, akasema ninaapa hakika yangu, anasema anaapa hawataiona nchi hiyo nzuri. Anasemaje? Hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya, kizazi kibaya, kizazi kibaya, kizazi kibaya. Anasema hivi, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa. Kwa nini? Kwa sababu ule mstari wa 32, lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu, mkaenda kuongea na wengine. Mambo maisha haya bwana, maisha siku hizi, oh unajua maisha sio sawa sawa na wakati ule. Sasa hivi mambo ni magumu, sasa hivi sijui, hii hali ni mbaya. Oh maisha haya, mimi hii ndoa naiacha. Oh maisha haya, watoto mimi sitamani. Haya maisha haya. Unaongea negative, kinyume na Biblia. Wakati umepewa neno la Mungu, mbinguni vimeletwa vyote kwako, kuzimu hakuna chochote cha kwako kimechukuliwa, duniani hakuna mchawi wala mwanadamu yoyote anaweza chukua cha kwako. Mungu ameweka kila kitu kwenye moyo wako. Lile neno la imani tulihubirilo, wewe unalichukua lile neno unaliweka pembeni, unachukua maneno ambayo sio ya Mungu. Anasema hivi, hakika yangu hapana mmoja wa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi ile nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa. Ile nchi nzuri, zile baraka nilizowapia, ile hali nilikuwa nimesema mtaingia pale, mtakula pasipo jasho, mtakaa wala hapana atakayewatia hofu. Nitawapa nchi ile, maadui zenu hawataweza kusimama mbele yenu, wakija kwa njia moja watakimbia kwa njia saba. Na sasa ninaondoa maneno yangu niliyowaapia kwamba ninawapa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Na eneo la kuamini liko hapa mdomoni na moyoni, hakuna mahali pengine. Moyoni ni kuliweka lile neno. Anasema hivi, namalizia hapa, Hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakaiona nchi hiyo nzuri niliyowapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune. Huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake. Haleluya! Naifurahia hiyo neno. Nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa sababu, kwa nini anapewa? Kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Sahihi, usilalamike Mungu amekusahau. Ni wewe umejitesa kwa sababu umeshindwa kujiconnect na Mungu toka umbali huu. Haleluya. Ukishindwa kuconnect moyo na mdomo useme neno, ninawaambia mbele za Mungu, mtapanda milimani na kushuka. Hakuna kitu kitatokea. Vitu vyote viko hapa. Na nakwambia hivi, siri moja ni hii. Hata kama uko kwenye ndoa na kuna vita na majaribu, hakuna mtu anaweza kunyang'anya moyo wako. Zako mdomo ni wangu. Usiniwekee maneno yako. Mungu ameweka maneno yake mdomoni mwangu. Mwanadamu asiniwekee maneno yake. Sema amen, amen. Kwa hiyo cha muhimu ili uishi kwa raha. Nikawaambia andiko moja juzi hapa la Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kwa sababu hiyo na kwa sababu hiyo twanena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Huwezi ukasema unaamini alafu unanena kitu ambacho sio. Hello? Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, connect neno la Mungu kwa kuamini, lilete mdomoni kwa kulisema. Finish. Hakuna kitu kingine. Hamna kazi ngumu hapo. Mdomo ni wangu, moyo ni wangu. Nani atakayenizuia nisiongee?